Uliumbiwa uponyaji, bali shetani amekuingizia mateso njiani. Yesu alikuumbia uponyaji, akukuumbia mateso.
Yes.
Mateso yamesababishwa na shetani. Kama shetani ndiye chanzo cha hayo yote, ina maana Yesu ndiye mwenye kukuponya, ndiye mwenye kukuokoa.
Yes.
Soma ule mstari wa 5. Nayo nuru,
Nayo nuru yang'aa gizani,
nayo nuru, nuru ni mwanga,
wala giza halikuiweza.
wala giza. Giza ni mateso, magonjwa. Giza ni hali ya maumivu kwenye moyo wako. Giza ni hali ya mateso unayopitia. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Natamani neno hili leo likakupelekee nuru kwenye maisha yako. Kuna mtu kila ukiamka asubuhi umekuwa ni mtu wa kupitia mateso. Siku yako unapoianza, unaianza siku, lakini siku yako.
Je, umekuwa ukiteswa sana na nguvu za shetani? Je, unahitaji ushauri wa kimungu mahali ambapo umekosa njia? Mtumishi wa Mungu Apostle Festo Kihegulo wa huduma ya Maono na Ushindi MNU anakukaribisha kupiga simu kwa unabii,
Mungu ananiambia leo nifungue maisha yako. Mungu ananiambia nifungue huo uchumi wako uliofungwa.
ushauri,
Usimwache huyo mke wako kwa sababu anakusumbua. Usiache hiyo kazi kwa sababu ya changamoto. Tatua changamoto, endelea na kazi.
maombi na maombezi,
Hapa ni moto. Peleka pale mbele. Peleka pale mbele. Hapa ni moto.
kufunguliwa na miujiza.
Leave. Eh? Unasemaje?
Wasiliana na Apostle Festo Kihegulo kwa kumpigia simu nambari 0768040225. Apostle Festo Kihegulo anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Facebook account andika Maono na Ushindi, Facebook page andika Maono na Ushindi, Instagram andika Maono na Ushindi, TikTok andika Maono na Ushindi. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube yenye jina la Maono na Ushindi. Wasiliana na Apostle Festo Kihegulo kwa njia ya WhatsApp namba 0768040225. Pia unaweza kutuma sadaka yako ya kusapoti Injili kwa njia ya mtandao ya kijamii kupitia M-Pesa 0768040225 na jina litakuja Festo Kihegulo.